Kwenye uhai wa jumuiya hapa tunazungumzia uhai wa jumuiya na chama. Tunaelekea kwenye chaguzi. Lazima tujipange. Lazima tujipange tuwe wamoja. Lakini kwenye kujipanga kwetu tuanzie kwenye uhai wa jumuiya na chama chake. Tunajua kwenye uhai wa jumuiya nia yetu ni kuangalia idadi ya wanachama wa jumuiya ya wazazi, idadi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukafanye uchaguzi kisayansi. Zile chaguzi za kukaa kufikiria tutashinda tutashinda tu bila kufanya hesabu ya kujua sisi kama chama tunaenda kupiga kura ni wangapi, tutafeli. Najua idadi ya wapiga kura kwenye mitaa inajulikana. Idadi ya wapiga kura kwenye ngazi ya kata inajulikana. Twende tukafanye mahesabu. Nimeuliza hapa wenye viti wa serikali wa mitaa, nilitaka nijue wao wanaelewa kwa kiwango gani idadi ya wapiga kura kwenye serikali ya mtaa wake kuelekea kwenye uchaguzi 2024. Twende tukajipime kwa hiyo namba. Wakati unaenda kujua idadi ya wapiga kura kwenye serikali ya mtaa 2024, uende ukajua idadi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye huo mtaa kuelekea kwenye huo uchaguzi. Nimepita maeneo mengi, nimekuta baadhi ya maeneo wapiga kura wako 2000 kwenye mtaa, lakini wanachama wa Chama cha Mapinduzi wako 700. CCM oye! Tutaingia kwenye uchaguzi tunajiamini, tuna kazi. Hoja yangu tukumbushane, tuna kazi kubwa ya kuendelea kuongeza idadi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye uchaguzi. Kama mtaa ina wapiga kura 2000, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaoelekea kwenye huo uchaguzi ni vyema wakawa 1500. CCM oye! Sambamba na hilo, hata kwenye ngazi ya kata, fika baadhi ya maeneo wapiga kura wako 6000, wanachama wa Chama cha Mapinduzi 2300. Tunaenda kwenye chaguzi hatuna amani, tunaenda kutengeneza mazingira ya kukauka damu usiku na mchana kutafuta kura. Niwaombe sana sisi tuliokuwa humu ndani, jumuiya ya wazazi na jumuiya zingine, Chama cha Mapinduzi, twendeni tukaongeze idadi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo kwenye uhai wa jumuiya tulisema tuzungumzie swala la kuongeza idadi ya wanachama ili tuhakikishe tunaingia kwenye chaguzi tukiwa na furaha kubwa. Ndiyo, kama wapiga kura 2000, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wako 1500, kuna haja gani ya kuamka saa 12 kwenda kupiga kura? Hata saa 4 wewe unaamka tu. Unasema sisi tushashinda. Nasubiriwa kura yangu mimi tu ya kwenda kutangaza. Kwa hiyo ukiamka saa 4 ukipiga, Chama cha Mapinduzi kimetangazwa mshindi. Kwa hiyo niwaombe twendeni tukafanye chaguzi za namna hiyo, zitatusaidia kushinda mapema kabisa bila kupata bugdha ya kuanza kupiga piga vurugu za mtaani. Kwa hiyo hilo nimesema nianze nalo pia kwenye uhai wa jumuiya na chama kuhusiana na idadi ya wanachama. Lakini kwenye uhai wa jumuiya tuimize kidogo. Kuna upatikanaji wa kadi kwa njia ya elektroniki. Viongozi wa chama wako wanasimamia jambo hilo. Tuwaombe wanachama ambao hawakuja kwenye utaratibu wa upatikanaji wa kadi za kielektroniki waje kwenye ofisi ya chama, tuendelee kupata hizo kadi, ziende zikatusaidia kupata huduma zingine huko baadaye tunazotarajia. Lakini sambamba na hilo, kwenye uhai wa jumuiya pia tunaangalia kwenye eneo la vikao. Kwenye eneo la vikao, mara nyingi tumegundua changamoto kwenye maeneo tunayopita. Kwenye ngazi ya matawi na ziko baadhi ya kata, vikao vya kikanuni vya jumuiya ya wazazi havifanyiki. Havifanyiki kwa sababu ziko nyingi. Kule kwenye matawi inawezekana hazifanyiki. Aliyechaguliwa kuwa kiongozi kwa maana ya katibu ama mwenyekiti ama katibu elimu malezi kwenye ngazi ya tawi, wao walikuwepo kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Upigaji wa kura umeisha, watu wamelala mbele, hakuna kinachofanyika. Kadhia hii ipo hadi kwenye matawi kule kwenye ngazi ya chama na jumuiya zingine za Chama cha Mapinduzi. Niwaombe twendeni tukafanye vikao. Vikao ndo uhai wa chama chetu cha Mapinduzi. Niwaombe jumuiya ya wazazi kwenye ngazi ya matawi, vikao vikafanyike. Tunahimiza vikao kwa sababu Tunaamini vikao ndo vinaibua hoja zilizoko kwenye jamii, na hoja zile zitaletwa kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya kata zitachakatwa, zitaletwa kwenye ngazi ya wilaya, na sisi kwenye ngazi ya wilaya tutachakata kwenye baraza, naye zitaletwa kwenye kamati ya utekelezaji ya kwangu. Kamati ya utekelezaji wilaya itachakata, itanipa hoja ambayo naona hoja hii ni nzito, mimi kama mwenyekiti niende nayo kwenye kamati ya siasa ili nikasaidie kupiga na mimi kule maneno kuhakikisha hoja ile inaenda kutafutiwa ufumbuzi. Ndugu zangu, niwaambie sisi, nikianza na mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mliyenipa dhamana mliyenipa kwa mujibu wa taratibu za chama chetu, nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya moja kwa moja kwa nafasi yangu. Kwa hiyo kuna wakati tunakaa kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani inasomwa na mkuu wa wilaya mbele yetu. Kama hamkujibua hoja ikapita kwenye huo mzunguko kwenye ngazi ya tawi, ikaja kwenye kata, ikaja kwenye wilaya, ikaja kwenye baraza, ikaja kwenye kamati ya utekelezaji, ikanikuta mimi ambayo hoja hiyo natakiwa kuibeba kwenda nayo kwenye kamati ya siasa. Kama haikuwepo, mimi nikaenda kwenye kamati ya siasa, ikisomwa taarifa ya utekelezaji wa ilani, nikiambiwa Misugusugu hakuna shida ya maji, hakuna shida ya umeme, mimi naitikia ndio. Nikisema hapana, nitaambiwa lete hoja. Lete nini? Hoja. Kama hoja haipo iliyoibuka kutoka kwenye matawi ikieleza mitaa fulani na changamoto juu ya jambo fulani, hoja ile ikaletwa kwenye wilaya, ikaja kwenye baraza, ikafika kwangu, nikaingia nayo kwenye kamati ya siasa, mimi nitabaki jumbe ndio mpaka miaka mitano inaisha. Naomba tena nafasi, mnaniuliza nimefanya nini, nitawaambia mlichonituma ni kipi ambacho nikashindwa kutekeleza. CCM oye! Niwaambie hoja zipo, nendeni kwenye vikao, mzijadili, mziwekee maazimio, mzilete kwenye makata, kwenye makata zije kwenye wilaya, kwenye wilaya tuingie nazo kwenye kamati ya siasa. Ni imani yangu jumuiya ya wazazi ikiwa ninafanya hivyo kwenye ngazi ya wilaya, nazungumzia hoja inayohusiana na changamoto ya maji Misugusugu. Mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake ameibeba hoja inazungumzia upatikanaji wa maji Misugusugu. Katibu wa vijana amebeba hoja, mwenyekiti wa vijana amebeba hoja inazungumzia hoja ya maji kwenye mtaa wa Misugusugu. Watu watatu wote tukawa na hiyo hoja tumeingia nayo kwenye kikao cha kamati ya siasa. Mkuu wa wilaya atakavyoripoti, tukiona utekelezaji wa ilani unahusiana na maji Misugusugu, mimi nikasimama, mwenyekiti wa vijana akasimama, wa wanawake akasimama, hakuna namna, hiyo hoja lazima itachukuliwa hatua. Lakini kama hamjatutuma, itafika 2027 hamtaona tulichokifanya. Niwaombe vikao vifanyike, vikao ndio uhai wa chama, ndio vitaibua hoja za jamii ambazo sisi kama wanasiasa tutakwenda nazo kwenye vikao vya kusaidia kupatikana kwa maamuzi.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.